Kuwa nimewaambia ndugu zangu, kile ambacho ni muhimu ni maandalizi ya mauti ambayo tikiti yake unayo, yanaweza kukujia wakati wowote. Kwa hivyo lazim tuwe na maandalizi na safari hii, na maandalizi ni matendo yaliyokuwa mema, matendo yaliyokuwa mazuri, matendo yaliyofanywa kwa ajili ya Allah, matendo yaliyoambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo matendo mema, haya ndiyo yatakao muokoa mwanadamu kwa rehma zake Allah jalla jalaluhu, siku atakapo kukuokoa wewe na mfano wako waliotenda leo mazuri. Mko wapi leo mulipwe pepo ya milele? Ile hofu ya maradhi mliokuwa nayo iishe, hakuna tena watu kuugua. Ile hofu ya hali ya kwamba tutakuwa mafukara iishe, kwa sababu kesho watu wote ni aghnia. Ile hofu ya kuwa labda nitaondoka kesho, hakuna kifo, ni furaha ya milele. Lakini mwito huu watakuwa ni wa wale waliofahamu malengo ya maisha haya na wakajitahidi kufanya mazuri na kufanya matendo yaliyo mema na kuishi na wanadamu wenzao vizuri, hata kufa kwake wanadamu watoke ushuhuda kwamba alikuwa ni mtu mwema. Na ole wao wale madhalim, na ndio nawaita na nikiwaambia, pamoja na kujiambia nafsi yangu, wenye madhambi mengi, tunaodhulumu watu, tunaokula mali ya mayatima, viongozi tunaowadhalilisha wananchi, walaji riba. Mimi na nyinyi tukumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wasidhanie hao watu waovu, hao madhalim, hao wanaopunja haki za wanadamu, hao wanaoungana mkono na makufar na dhalama, hao wanaowadhalilisha Waislamu wanyonge, hao viongozi wanaowadhalilisha wananchi wao, hao matajiri wanaowaudhi na kuwadhulumu wafanyakazi wao, hao waume wanaowatesa wake zao, hao mababa walio wapunja haki za watoto wao, na wale wote wazinifu na wengine wote. Mungu anasema wasidhani madhalim kwamba Mungu ameghafilika na wao abadan, lakini Mungu awasubiri siku ambayo macho yatakodoka.